Anapotembea nyumbani kwao na hata anapojishughulisha na mambo mengine ya kibinafsi, mfano masomo, ni vigumu sana kwa mtu mgeni kubaini mazito yaliyofichika moyoni au katika maumbile ya msichana huyu. Katika umri wake wa miaka 21, Sheila amekuwa akistahimili dhoruba za maumivu makali kutokana na ugonjwa wa kifafa. Si ajabu amekuwa mgeni wa kudumu katika afisi za madaktari hospitalini.
Ulinipata nikiwa na miezi 3, wakati ningali mdogo, na maisha yangu yamekuwa si ya raha.
Nimekuwa nikienda hospitali moja hadi nyingine kutafuta matibabu yake. Tumefanya several scans na hata kufikia sasa bado ninaendelea nikiwa na matumaini siku moja shida itaisha.
Lakini Sheila amekata kauli kutoruhusu ugonjwa kuwa pingamizi dhidi ya masomo yake. Amekuwa akisoma japo kwa kusitisha sitisha. Sasa hivi amefikia mwaka wa pili katika chuo kikuu Pwani anakosomea shahada ya somo la biashara.
Ninaanguka kwa darasa wakati wa mitihani, hata hii mitihani ya kitaifa. Lakini pia najipatia moyo kwa wakati mmoja nitakuja niwe mtu tofauti na nitakuja nisaidie watu.
Mara akianguka naenda kumbeba namrudisha kwa nyumba.
Sauti yake ya ukakamavu ni silaha fiche dhidi ya wale wanaopendekeza aachane na masomo, kwa msingi kuwa hata akimaliza itakuwa vigumu kupata mwajiri atakayempa kazi kutokana na ugonjwa wake.
Wazazi wenzangu wananiambia, we nawe usiwachane naye, akae tu kwa nyumba, hiyo ni majaliwa yake. Lakini kulingana na ufahamu nilionao, najua si majaliwa yake.
Hata hapa university ninajua kuanguka wakati wa lectures, lakini I don't give up, I don't care. After all, I normally tell myself I'm not meant to impress anybody. I'm here to achieve objectives and goals in my life.
Maneno kutoka kwenye kinywa chake ni faraja kwa wale ambao wamekata tamaa maishani sababu ya kuugua kifafa. Kadhalika ni ushauri mkali kwa watu wanaodharau na kutelekeza wagonjwa wa kifafa. Isitoshe, ni himizo kwa watu kubadili dhana potovu dhidi ya kifafa ili waanze kuwaelimisha watoto wanaougua.
Kifafa ina sababu nyingi, lakini watu wanakosa kuelewa ugonjwa huu wa kifafa. Ndio maana watu wengi wana potentials wamewachwa. Mtu akionekana na kifafa hapelekwi shule. Vijana wazuri wanawachwa tu, wanawachwa. Hali hii si hali nzuri.
Kumeza dawa za kila sampuli kila mara, siku baada ya nyingine, ni kawaida kwake ilivyo mwangaza wakati wa mchana. Tembe ambazo daima humlaza kwa matumaini ya kuendelea kuishi, lakini nazo huja na madhara yake.
Natapika, mguu wa fura, hata ikafika wakati madaktari wengine walikuwa wananiona niko na mimba, mpaka wakafanya pregnant test in my absence.
Kwa sasa amesitisha masomo yake kwa kukosa hela za kugharamia masomo na pia matibabu yake.
Siwezi nikaendelea na masomo sababu ya vile hali ya afya iliyoko. Manake siwezi nikatembea sana, mguu unafura. Na pia nikitembea sana moyo unapapatika. Huwa ninaumwa na uti wa mgongo, kichwa kinapasua.
Lakini anasisitiza ndoto yake kuu kujiendeleza maishani ingali imara.
Vyuo vikuu haviendi popote. Wacha niangalie hali ya afya ndio niendelee na masomo. Wanasayansi husema nice guys finish late and last. Hiyo ndio hunipatia moyo ambapo najua siku moja nitamaliza masomo yangu, nitaenda nikasomee epileptolojia na saikolojia. Manake watu wengi mkoani kwetu wameathirika.
Licha kwamba masomo yake hutatizwa mara kwa mara katika chuo kikuu hiki cha Pwani, bado anayo azimio ya kuwa mwanafunzi bora na kufaulu katika maisha yake licha ya changamoto za ugonjwa wa kifafa. Nikiripotia KTN leo katika chuo kikuu cha Pwani, Kilifi, mie ni John Juma.